Katika hali isiyokuwa ya kawaida katika kitongoji cha Nyarubanga, kijiji cha Nyarubanga, kata ya Lwezera, halmashauri ya wilaya Geita, mkoani Geita, mtoto wa mwaka mmoja aliyefariki takriban miaka 10 iliyopita ameonekana akiwa hai huku akitambulishwa kwa jina la Mashaka Kasimu, ambapo mamia ya wananchi wamejitokeza kushangaa mtoto huyo. Akizungumzia tukio hilo, baba mzazi wa kijana huyo ambaye ana tatizo la kutokuona aliyejitambulisha kwa jina la Kasim Lutamu amesema baada ya kupata taarifa za kupatikana mwanaye alipatwa na mshangao mkubwa, huku akisema na yeye kwa sababu ana shida ya macho amejiridhisha kutoka kwa mke wake pamoja na familia kwa ujumla na kugundua kuwa ni mtoto wao.
Nafikiri tukio hili, nafikiri mtoto huyu alizaliwa kama mwaka 2014, na baada ya hapo akapata tena mauti kwenye 2015 mwezi kama wa 11 hivi. Basi namna ya hapo nafikiri tulikuwa naye hapa salama mtoto, na baada ya miezi yote hiyo na mwaka mzima huo tukawa naye salama akiwa anatembea. Basi aliamka mke wangu kwenda kwenye kilio cha shangazi yake. Baada ya kufika huko, mtoto huyu aliamkiwa huko ugonjwa, na baada ya kufika huko alilala kama siku moja. Hiyo siku ya kufika tu ugonjwa umeanza kama saa 10, kwenye saa 4 mtoto akawa ametoka duniani. Nafikiri aliondoka huko mke wangu akaja na maiti naye, wakati alikuwa amekwenda kwenye kilio. Basi Mungu tukampa Mungu, yote ni ya Mungu. Ikafika basi tukazika kama kawaida. Basi tumemaliza miaka kama miaka 10 hivi, ninajua hilo. Miaka 10 hii nimeshashuhudia, tuseme jana nikawa nipo mimi hapa na mke wangu alikuwepo, lakini yeye kidogo alikuwa ameenda senta, na baada ya kutoka huko senta akaja mpaka nyumbani hapa. Mimi nilikuwa ninalala humo ndani. Baada ya hapo alitoka humo ndani akaja mwenye jiko ili achemshe maji ya tupombe twa kidugugu. Na baada ya kuchemsha hayo maji, kuna jamaa humo anayefanya kazi, amekuja kufanya kazi huku. Baada ya kuja hapo akaenda sasa chooni yeye. Moja kwa moja alienda mpaka chooni na mtoto huyu akamfuata. Alipofika chooni akamuona mtoto naye amefika chooni. Basi yeye akafikiria kwamba labda na huyu ana shida ya kujisaidia. Huyu akawa amejisaidia. Alipomaliza kujisaidia akatokamo, akakaambia basi na wewe ingia sasa ujisaidie. Kakawa kanamuonyesha sasa ishara ambayo haionekani, hata kuzungumza hakazungumzi, kanafanya tu kanatikisa mtwe kichwa. Basi akawa tu ameshindwa kukaelewa, akatokako chooni. Akaja amefika hapa kwenye mti huu, kakampata tena, kanakimbia haka katoto. Baada ya kumpata kakawa kamesimama hapa hapa. Huyu naye akaenda sasa kwa huyu mke wangu, yupo hapo hapo nje anachemsha yale maji, na kumwambia mama, nimeona huku katoto lakini hakatambuliki, sikaelewi, ninakaona tu kamenikimbilia, lakini nikikauliza hakazungumzi, yani kanazungumza kitu ambacho hakieleweki. Sasa naye akauliza yuko wapi huyu hapa? Basi kwa bahati, tuseme sijui kwa bahati mbaya, tulikuwa tupo tumbwa mbwa hapa, tukaanza kupiga kelele, kumbe kapo hapa hapa. Basi ilibidi wakafate watoto hawa wa hapa, wakakafata hapo, wakakaita, na kalikuja mpaka kwa yeye mke wangu. Na baada ya hapo kalipofika kakawa kamesimama sasa, kamesimama, akakaletea kiti kakakaa, mimi nimo ndani sasa. Baada ya hapo Akaanza sasa kukaangalia, akakaangalia, mwisho wake akamuita yule baba, baba, hebu nipe hapa tochi. Akaleta tochi, na baada ya tochi kakaja kakamulikwa sasa, akawa amekajua kabisa kwamba huyu ndio mwenyewe mtoto wangu. Nikasikia tu mimi sasa napiga kelele sasa ya kulia, hata sijui sasa kinaendelea nini, si macho sina. Ikabidi sasa nitoke. Nikaja nikamuuliza, wewe ni nini kinakuliza hapa? Wewe mtoto wetu amerudi, unamtambua kabisa? Ni kweli? Una uhakika? Ni kweli kabisa. Wewe kweli kweli. Basi hebu tumuite huyu mkubwa wake tuone. Basi ikabidi wamemuita. Walipomuita wakaja tena wakawasogeza sasa, wako karibu, wakawa wako wote karibu. Na huyu wa tochi akamulika, akamuuliza, unaonaje baba hapa? Kwa kweli mama ni mtoto wenu kweli huyu. Hiyo sasa si tayari akaanza na kulia. Na kweli mimi maelezo niliyoyapata kulingana na kuwa sioni, nikayapata ya kusema kwamba mtoto ni wa hapa, ameshamjua mama yake. Basi nikakaa na hilo hilo.
Huyu mtoto
Mtoto wenu alikuwa anaumwa nini kipindi alipoteza maisha?
Wakati yani yeye alikuwa na hali yani tuseme kuchemka chemka tu, ila kilichoanzia kabisa zamani mwanzo wake alikuwa anamalizaga tu damu, lakini hilo janga lilipona, na wakati wa kwenda kupata huko mauti haikutokea tena kwamba amemaliza damu.
Na mazishi mlifanyia wapi?
Hapa hapa lipo mpaka sasa.
Na kaburi lake lipo?
mlizika mwaka gani?
Tulizika mwaka kama 2015.
2015. Siku ya jana ndio ameonekana.
Nyinyi kama wazazi mnaitafsiri vipi hiki ambacho mmekiona kwa siku ya leo, kuona kwamba mtoto wenu amerudi tena kwa mara nyingine?
Kwa kweli hapo, kwa kuwa mimi sina macho, siwezi nikazungumza zaidi, kwa sababu mimi ninawategemea wao wanaoona, na ushahidi zaidi ninatoa kwao. Naona sasa wana uhakika na ndugu zangu wote wanaokuja wanamhakiki, si alikuwa mtu wa kutembea. Sasa kila mtu anakuja anamhakiki ndio mwenyewe kweli.
Mtoto majina yake yote kamili anaitwa nani?
Mtoto jina lake alikuwa anaitwa Mashaka au Meshaka.
Mashaka au Mesha?
Mesha
Ina maana
Mashaka nani?
kinani?
Mashaka Kasim.
Kasim. Alifariki akiwa na miaka mingapi?
Alifariki akiwa na mwaka mmoja na miezi 4.
Mlifanikiwa labda kupata cheti cha kifo?
Hapana.
Ila cha kuzaliwa mnacho.
Sijui kwa kuwa si alitokaga zamani. Halafu na bahati mbaya ndio alikuwa kumbe ni wa mwisho. Mke wangu hajazaa tena tangu kwa huyo.